Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Ernest Singano, kijana wako machachali, kijana wako mtulivu kabisa, nikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, Young Africans yaweka hadharani jezi zao za kimataifa. Yanga yapindua meza ama Yanga yawagaragaza Simba kwenye jezi zao za kimataifa. Nipo na Mwaya Msomi, mshabiki wa Simba, machachali kabisa. Mwaya, vizuri,
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Niko poa bwana Sindano, niko poa.
mambo yanasonga bila.
Yani cha msingi nadhani ni afya. Kitu cha kwanza duniani ambao unabidi utambie nacho kama mwana michezo na sio kwa wana michezo. Maana kuna wana michezo na sio kwa wana michezo, inabidi ulingie afya. Afya ndio inayotufanya hata watengeneza jezi watengeneze jezi nzuri, na sio kuwa na afya nzuri huenda wakaharibu wanachokifanya kwa sababu afya zao zinakuwa zimepinda. Sindano, nataka nikueleze kwenye kitu kimoja. Nimeona pointi moja unayoiongelea ni swala la jezi.
Na mimi naanzia hapa hapa kabla wewe hujaendelea. Bana, Young Africans amezindua jezi zake za kimataifa, home kit, third kit and away kit. Uzi wa Yanga unasemekana ni kufuru. Yanga wameua. Yanga yatoa jezi za kimataifa, jezi za mtoko. Una maoni gani kwenye jezi za Yanga?
Ngoja nikuambie kitu kimoja Sindano, na wale ambao wananisikiliza kwa makini. Mimi nadhani kabla Sindano hujaja kusikiliza naongelea nini kuhusiana na hizi jezi zilizotoka za Yanga, wana Yanga wenyewe shanipigia simu baadhi kuniambia mbona tena tunazidi kuferi kwenye jezi.
Mashabiki wa Yanga?
Ushanipigia wananiambia mbona tunazidi kuferi kwenye jezi. Ngoja nikwambie kitu kimoja Sindano. Unajua Yanga ni kubwa kama ilivyo Simba kuwa kubwa. Unavyokuwa na timu mbili ni kubwa na zote zina competition, ni lazima hata maamuzi ya kuanzia viongozi mpaka ya kutengeneza jezi zao za kuvaa iwe na quality hali ya juu, kwa sababu ukiboronga watu watakusema na ukifanya vizuri watakusifia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hii jezi ya Yanga mimi binafsi, hii ni binafsi naongelea. Aisee, jezi bado nadhani hawajaconvince mashabiki wao. Kwa sababu wa kwanza kulalamika, na mtaona wa kwanza kulalamika ni mashabiki wao.
Jezi.
Jezi yani haipo kwenye nani.
Wewe jezi unaionaje bwana?
Jezi ni ovyo sana.
Jezi?
Jezi ni ovyo sana. Bora wangezidi kutumia zile zile ambao wanazo mwanzoni. Unajua ushatengeneza jezi mara ya kwanza hapa. Wakaona sijui jezi zilikuwa na nini na nini, sijui nini na nini, wakaamua kuandika kitu kingine hapa. Sijui mnakisomaje, mimi sijui kukisoma kile kitu alichokiweka hapa.
Yes, of course.
Sawa? Waliweka kitu inaitwa sijui Elia, sijui nani, sijui Elias, sijui Evans, mimi sielewi walichokiandika hapa. Hiyo ni jezi ya pili ambayo walikuwa wanabadilisha. Kuona kwamba hii haipo kwenye usawa. Mimi nataka nikwambie kitu kingine. Hizi jezi walizotoa sasa hivi ni bora wangetafuta, yani ni ushauri, jezi ile walioiandaa kwa ajili ya mazoezi ikawa ndio jezi wangeitoa. Mimi nadhani jezi yao ile ya mazoezi ni bora kuliko hata jezi walioitoa sasa hivi. Kwa mtazamo wangu, yani kwangu mimi naona ni bora ingetoka jezi ile ya mazoezi wakaiboresha ikarudi juu, huenda ni bora kuliko ya sasa hivi.
Kwamba kwako wewe Mwaya, haina hadhi ya kuchezewa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Approach yao ni mbovu sana. Approach yao ni mbovu sana. Ila sasa haya maneno ambayo tunayaongea sisi au nayaongea mimi yataweza kuyajenga. Watumie jezi zao hizi ambazo zinaonekana bado quality yao bado binafsi bado ya kuwaconvince wana Yanga. Unajua wana Yanga wako tofauti na Simba. Unajua ni kwa nini? Yanga mtu mmoja anaweza katoka Tandale anaongelea jambo na watu wakalisikiliza na wakaendana nalo. Simba sisi unaweza ukapiga hizo na nini, kwa sababu kuna utaratibu ambao unakuwa umesimika, tunaenda kwa utaratibu fulani, sio kila mtu anaongea ongea nini na nini. Tuna taratibu fulani ambao tunazo, tunaenda nazo. Yanga kitu chochote akikiona hivi, ndio maana wengi walikuwa wananipigia simu. Lakini wana Simba hata tungekuwa kwa mfano tumeharibu jezi, huwezi ukasikia watu wana nani wanapiga kelele.
Baada ya kuondoka kwa Sheria Ngoi ndipo anguko la Young Africans la jezi limeanza kuonekana.
Mimi nadhani ukitaka kufanya competition ya kupambana na klabu ambayo inakusogelea au iko juu yako, inabidi na yenyewe ufanye kuiga. Unajua, usiniambie kwamba hutaki kufanya vizuri kwa sababu timu fulani inafanya vizuri. Nadhani tunabidi tuige chema. Simba sisi watuombe sisi wana Simba. Watuombe sisi wana Simba. Mashabiki kupitia viongozi wetu tulionao, tuwaruhusu Jayrutty awatengenezee jezi.
Kwamba unawashauri Yanga?
Nisikilize vizuri.
Watuombe sisi wana Simba kwa ujumla wajitokeze hadharani kwamba hapa tumechemka, kwa sababu mara ya tatu naona wanachemka kwenye jezi.
Mara ya pili tangu
Mara ya tatu kwa sababu walipiga ya kwanza ikabamsi, wakapiga ya pili ikabamsi, na hii ya tatu vile vile nakwambia imebamsi.
sahihi.
Sasa watafute ufumbuzi mwingine. Jayrutty alifaulu wapi kwa upande wa jezi ya msimu mpya kwa upande wa Simba? Alikopitia Jayrutty na wao ndio wapitie. Nadhani wataenda vizuri. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hapa tunaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa ambao tunataka kuingia hatua nyingine ya makundi. Tunaingia vipi wakati tutakuwa na ulalamishi wa hizi jezi ambao watu wao wenyewe wameanza kuzipigia kelele? Kabla sisi hatujapiga kelele, haya maneno tunayatoa kwao ndio tunayaongea sisi. Wanapi mwaya jezi kweli da wameboronga sana. Hata nikikuonesha na message kibao.
Za mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wananisumbua. Lakini kwa hiyo kipi wanabidi wakifanye na cha kutumia akili tu. Watafute mfumo ambao tunautumia wana Simba au kiongozi wetu Jayrutty alichoamua kuingia nacho kwamba anatengeneza jezi yenye quality iko hivi na hivi, mashabiki watafurahia, hata anayeenda kununua anakuwa anafurahia.
Unaona mzigo ukiuzika sana sokoni hizi jezi mpya za kimataifa.
Ombi langu tu la Watanzania ambao wanahusika na Yanga African, wanabidi kwanza hizi jezi wakizinunua wahakikishe wale wachezaji wao wafanye vizuri, washinde. Lakini wakiboronga, ujue hizi jezi zitakuja kudola sana na wataanza kesi na mashabiki wa Yanga. Kwa sababu Yanga uvumilivu, najua mashabiki wengi huwa hawana. Mimi nakwambieni kwa sababu naielewa Yanga.
Tuzitambue zile jezi tatu. Tuanzie na home kit ambayo ni ya kijani. Ukitazama hapa kwenye kora ina kama rangi zile za taifa, bendera ile ya Tanzania ambayo ni nyeusi, tunazungumzia kijani lakini pia blue. Kuna namna ambavyo imepigwa hapa kwenye kora. Jezi gani ya Yanga imekupendezesha sana ama ipi ambayo inakuvutia sana kwenye zile tatu?
Mimi nachotaka nikwambie ni bora wangeniletea jezi ya mazoezi waliokuwa wameiandaa wakati msimu unaanza. Ningekwambia ni bora jezi ile niliona ni bora kwa upande wangu.
Kwa hiyo hizi hata bure.
Kama wananisikiliza vizuri, jezi wanaoifanyia mazoezi huenda ni bora kuliko hizi jezi zote walizofuatisha. Hata walioandika Elias, walioandika nini, nadhani jezi ya mazoezi hata mimi ule uzi naweza nikauvaa ukiniletea.
Kwa hiyo hii hata unapewa bwana na mshabiki wa Yanga. Unaambia bwana Muhaya amekuzawadiwa bure. Anakuambia jezi ya kimataifa hii hapa vaa.
Jezi ya kimataifa ya Yanga siwezi kuivaa, ila nitaomba jezi yao ya mazoezi nikaivae.
Bure, unapewa tu bure, unaambia bwana shika.
Yaani hata wailete na milioni na nini waisindikize.
Yaani hata ukipewa jezi, yaani hata ukipewa jezi ya Yanga na pesa uvae.
Siwezi. Siwezi. Amini ninachokuambia, kwa sababu ni sehemu wanatutoa sehemu wanatupeleka sehemu nyingine. Competition ziko kuanzia kwenye quality ya wachezaji mpaka mashabiki wenyewe, kwa sababu jezi zinazovaliwa na wachezaji ni chache sana kuliko mashabiki wanaoandaliwa jezi. Kwa hiyo ni lazima ujaribu convince.
Mmekuwa mkiwasema sana Yanga kwenye jezi zao. Vipi nyinyi matarajio yenu kuhusu jezi zenu za kimataifa?
Ambazo zinazinduliwa hapo kesho sasa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nashukuru sana kwa kuniuliza swali ambalo ni zuri sana. Unajua baadhi misimu kama ulivyoona, kwanza misimu hii ambayo yote tunaingia hatua ya robo finali, hakuna sehemu ambayo tumeweza kuzingua jezi. Na hujawahi kusikia shabiki yoyote wa Simba anazingua kwenye upande wa jezi. Unajua ni kwa nini? Sisi tushavuka level za kukaa tunaulizwa wapi tunaenda. Sisi kila msimu tunakuwa na kitu ambacho tunabidi tukizalishe kwa ajili ya mashabiki na watu wanaotuangalia. Kwa sababu tushajua ni timu bora katika upande wa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, kwa sababu iko nafasi ya 5. Kwa hiyo kama ina ubora inabidi ianzie kwenye quality kwanza ya wachezaji na quality ya kuwatengenezea jezi ambao ni bora. Hatuwezi kukaburunda kwa sababu tunajua wanaotuangalia ni wengi. Ndio maana nilikuwa nawaambia, nilikuwa sitaki kwenda huko. Nilikuwa nawaambia watu wengi sana, msione Simba ina asilimia nyingi ya kujihakikishia kwamba inaenda hatua nyingine ya makundi. Ni kwa sababu vilabu vinavyokuja kukutana na Simba vyote vinaiogopa Simba. Iko nafasi ya 5 na hajafika kwa bahati mbaya. Tulianza kupambana, tunapigwa 5, tunaenda huko tunapigwa 5, tukajipanga. Sio kusema tumeokotwa okotwa tukafika pale. Kwa hiyo nadhani tulishakuwa na ukubwa. Ukubwa tulionao ni mkubwa sana. Ni lazima tunachokifanya vilabu vingi mbalimbali vinabidi vituige tunapita wapi na vyenyewe vifate. Ninavyokuambia jezi ya Yanga italindwa na kitu watakachoamua kukifanya kwenye mechi yao ya tarehe 22. Wakifanya vizuri, ushindi wao ukapatikana, utaibeba ile jezi. Jezi inaweza ikabebwa na vitu vingi.
Kwa Yanga mpaka wafanye vizuri.
Wafanye vizuri ndio jezi itakuja kuuzika mtaani na inaweza. Yanga kufanya vizuri ni lazima iheshimu wapinzani na ikae ikijua kwamba Simba anapita wapi mpaka anaenda juu. Mara ya 7 anaingia, sisi mara ya 3. Kwa nini tusifanye? Yaani ili usonge ni lazima, yani ufanye biashara ipendeze ni lazima uwe na competition. Kwa hata Yanga akiamua kwamba mimi ni mkubwa napinzana na Simba, ni lazima afanye vitu vya competition na Simba na vilabu vingine anavyokutana navyo.
Anasema ikakutana na wapinzani wagumu kuliko nyinyi.
Unajitaje mkubwa bado unaogopa mpinzani? Ukishakuwa mkubwa hakuna kuogopa mpinzani. Wewe mtu anayekuja kwako anabidi kuogope. Kwa hiyo basi wewe ni underdog kwa wale unaokutana nao.
Kuna kuzidiwa.
Uwezo ukazidiwa wakati wewe unajiita mkubwa, si Yanga kimataifa ile. Kwa hiyo aliyoimba alikuwa amevuta sigara au alikuwa amelewa? Mimi nataka niwaambie, ukishajiita mkubwa usimamie ukubwa wako, usiogope timu yoyote wakati wewe unasema ni mkubwa. Mimi ndio maana nataka niwaweke sawa. Sisi tunaona level tulionayo Simba. Tushakuwa na level kubwa ambayo klabu yoyote inayokuja kwa Mkapa. Si umeona hata tumeachua uwanja. Sisi ndio tunaweza kuiwakilisha Tanzania kwa kubeba bendera mbili, unabeba ya Simba, unabeba ya taifa na unafanya vizuri. Kwa sababu tushakuwa wakubwa barani Afrika, najua Simba iko nafasi ya 5. Sawa, klabu yoyote inayotoka sehemu yoyote kukutana na Simba inajua ina changamoto na Simba. Wakubwa wote wamekuja hapo wamepigwa. Ukisikia hizi romance ndogo ndogo zime mara Simba ka draw kafanyaje? Tuna draw endapo tushakuwa watu wa kufuzu. Tunaenda kutoa burudani, watu waangalie burudani. Tunavyotafuta kufuzu hatuhitaji tunacheza vibaya, tunacheza vizuri, tunahitaji tutoke pale tulipo, tuende hatua nyingine. Ndio vitu ambavyo tushatoka. Sijui kama unanipata vizuri. Kwa hiyo ni lazima watu wajifunze vitu vingi kwa Simba.
Kwa Mwaya, Yanga msimu huu wana wachezaji wabovu na jezi pia walizotoa ni mbovu.
Mimi ukiniambia wachezaji wabovu sana kwamba wana wachezaji wabovu. Sawa eh? Mimi nasema ngoja mvua inyeshe tuangalie wapi panavuja, kwa sababu tulikokuwa tunapakimbilia tunapahitaji wote tuingie, ndio Mungu keshajalia tushaingia.
Bana Mwaya, tumeyachakata mengi sana ya kimichezo. Next time tutakuja kuyamulika mengi na mengi na mengi sana ya kimichezo. Kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Nakushukuru sana.